CCM.
Chama cha Mapinduzi, CCM namba
CCM.
Katibu tawala na mkurugenzi wetu, ndugu zangu mabibi na mabwana, waheshimiwa madiwani sana, naomba na mimi nichukue nafasi hii kuwapa pongezi sana kwa kula kiapo kizuri. Kama nilivyosema siku ya mwanzo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni sehemu kubwa sana ya kuwapa ushirikiano kama mbunge wa jimbo hili. Hata angekuwepo mwenzangu, naamini na yeye angeweka msimamo huo, lakini niwaombe wataalamu, sisi tunawategemea 100% wataalamu, ili twende sisi kazi yetu ni kufanya maamuzi, wataalamu kazi yao ni kushauri. Mimi nawaomba wajitahidi kutumia muda wao wa kutosha, kila mtu kwenye nafasi yake, kuhakikisha wanatushauri ipasavyo, ili Kaliua mpya, Kaliua ya kisasa, Kaliua ya kujifunza na Kaliua ya kutembelewa na wageni mbalimbali ionekane kwenye uso wa Tanzania. Mimi natarajia kupitia wao nitawasumbua. Mkurugenzi anafahamu hatuwezi kwenda bila maandiko. Kwa hiyo nitategemea kama wewe ni mtaalamu wa kilimo, tushauri mambo ya kilimo, tupe maandiko ya kilimo. Kama wewe ni wa maji, tushauri mambo ya maji, tupe maandiko ya maji, ili kupitia timu tulionayo tutakuwa tunakwenda tunagonga mlango kwa Mheshimiwa Waziri, tutagonga mlango kwa mkuu wa mkoa, tutagonga mlango kwa Waziri Mkuu, mpaka ngazi yoyote, ili kuhakikisha maendeleo ya kweli yanapatikana kwetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba sana waandike maandiko ya kutosha na watumie busara zao na hekima zao na taaluma zao kuhakikisha wanatushauri sisi vizuri. Lakini nishukuru sana uongozi wa mkoa. Kwa kweli nataka niwaambie, sisi Kaliua tuna fursa pekee na inaonekana kama ni role model kwa sasa hivi. Jana mkurugenzi pamoja na mkuu wake wa wilaya tulipongezwa kule mkoani kwamba ni wilaya ambayo inafanya vizuri sana kwenye miundombinu, na mimi naomba niseme, hawa hawezi kusema, mimi nawapongeza sana kwa sababu mkuu wa mkoa aliwapongeza jana, lakini bado mkuu wa mkoa kwenye kikao akasema kila mkoa utapata shule ya watu wasichana kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita ikiwa na miundombinu yote, shule moja. Hiyo shule imekuja Kaliua. Na jana hiyo hiyo, kwa umakini wa mkuu wa wilaya, kwa umakini wa mkurugenzi, walisema hakuna kupumzika, mbunge, twende tukaangalie ile site ambayo kata imependekezwa. Kwa hiyo tukapiga breki mpaka Ilagala namba 5. Na mimi nashangaa nikasema, yaani Kaliua zipo halmashauri nane, tunapewa sisi. Sisi ni kina nani? Sisi tunaweza kupitia njia ya wataalamu. Tembeeni kifua mbele, mnayo sapoti ya kwetu, mna sapoti ya mkuu wa wilaya, mna sapoti ya mwenyekiti, mna sapoti ya mkurugenzi. Hakuna hofu yoyote. Andikeni, tushaurini, tutakwenda ofisi kwa ofisi kuhakikisha tunabadilisha wilaya yetu ya Kaliua. Lakini niwaombe ushirikiano, waheshimiwa madiwani, yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo na yajayo. Mimi nitawapa ushirikiano bila kuangalia huku kuna nani, kwa sababu hii wilaya ni moja. Ndio maana utaangalia hata wale wanaofanya assessment ya barabara ya lami kutokea Kahama wamepita Ulyankulu, wamepita Kaliua, wanaelekea Mpanda. Sisi tunachotaka ni maendeleo, tunataka kuacha alama. Zaidi ya hapo, niwaombe na tumtegemee Mwenyezi Mungu ili kuhakikisha hawa wazee wetu wa Chama cha Mapinduzi wawe na uwezo wa kuona miradi na wawe na uwezo wa kuikagua ile miradi, watembee kifua mbele. Yale mateso tuliyoyapitia jamani, hatujayasahau, tusiyapitie. Ule usumbufu tulipowapa serikali tusiwape tena. Awamu ijayo wananchi wanachukua, wanafanyaje? Wanaweka. Nawashukuru sana wananchi, mkurugenzi, mkuu wa wilaya na timu yako yote.
Langu na washukuru mlisimamia uchaguzi vizuri sana na mlitusaidia kweli kweli, wakiwemo watendaji wangu wa kata. Najua maalo wote, nifikishieni salamu. Sina cha kuwalipa, ila ipo siku watakubali kwamba tulimsaidia, tulisimamia kwa mtu ambaye ni sahihi. Asanteni sana.
Mimi naitwa Haji Bagio Mnyama na Haji Kianga. Mimi ni striker, mimi ni katibu wa wazazi wa wilaya ya Kaliua. Katika maisha yangu nimepata bahati kubwa kupata uteuzi wa kuwa campaign manager wa Chama cha Mapinduzi wa Mheshimiwa Kwezi Alois, jambo ambalo linaleta afya kwenye chama chetu. Upenda kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa wadau mbalimbali, hasa nyie watu wa media, kuona kwamba nyinyi mmejaliwa Mwenyezi Mungu kuandika habari za kweli kwamba Daktari John Pombe Magufuli yeye kama yeye ni anafanya kazi kwa uwezo wa Mungu, kama si vinginevyo. Amesema hivi, tufanye kazi, asiyefanya kazi asile. Mimi nakula kwa kufanya kazi. Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa kura 350,000 na kwa 8,000 kwa vyama vya upinzani kwa maana ya CUF. Jambo hili sio jambo la kufanya sherehe. Tuna deni kubwa kwa wananchi, tuliahidi, tunapaswa kutekeleza tena kwa vitendo. Mheshimiwa Rais anaangalia sana nani katika uteuzi wake atakimbia katika miaka mitano hii kufanya kazi kwa weledi ili kutekeleza yale yote tuliyoahidi. Mimi kama katibu wa wazazi wa wilaya, kitu cha kwanza nafurahia sana ushindi, lakini kitu cha pili, kwa kuwa huu ni mwaka mpya, ni mwaka ambao tunakwenda awamu nyingine ya kutekeleza ilani ya uchaguzi, lakini tukiwa na kielelezo cha ilani iliyotekelezeka tena kwa kishindo. Wananchi wamekiamini Chama cha Mapinduzi na wametuamini sisi tulionadi sera zile. Kaliua sasa itakuwa ni mpya, Kaliua ile ambayo haikutegemewa, hakuna malumbano tena. Wananchi wamejitokeza kwa wingi kusapoti ushindi huu. Kwetu sisi ni deni, na naahidi Chama cha Mapinduzi kwa weledi kitajijenga katika kujua kwamba unapokwisha uchaguzi basi tunaanza kampeni za kuweka viongozi wetu wa chama walio imara, kwa sababu naamini maneno ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema chama legelege kinaweza kuzaa serikali legelege. Nataka nikuambie mwandishi wa habari, kwa Kaliua hii ambayo sisi tumeletwa, tutakuhakikishia tutatengeneza uongozi ulio bora imara kwa sifa zilizoendelevu na kufanya Mheshimiwa Rais aendelee kuamini kwamba watumishi wa chama hiki ni sehemu mojawapo ya chachu ya kuwafanya watu wajue sheria na katiba ya chama, ikiwezekana na ya nchi kwa ujumla.
CCM, CCM.